Zao. Wengine wanafurahi kuitwa maarufu, wengine wanafurahi sababu ya pesa zao, wengine wanafurahi kwa ajili ya majumba yao, wengine wanafurahi kwa ajili ya magari yao.
Lakini sisi tuliookoka tunafurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni katika kile kitabu cha uzima. Lakini sisi tuliookoka tunafurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni katika kile kitabu cha uzima.
Furahia kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Furahia kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Furahia kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Furahia kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni.
Siyo kila mtu anayeniita Baba kwamba yeye atafika mbinguni. Siyo kila mtu anayeniita Baba kwamba yeye atafika mbinguni. Kumbe wagonjwa nao wakapona, siyo tiketi ya kwenda mbinguni. Kukemea pepo nalo likakimbia, siyo tiketi ya kwenda kwa Baba, ila
Furahia kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Furahia kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Furahia kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Furahia kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni.
Ee Bwana, mimi ni mtumishi wako, nilikuwa na kuimbia mpaka watu wanabubujika na mapepo yanalipuka. Ee Bwana, mbona jina langu sijalisikia?
Ni kweli wewe ulikuwa unaimba vizuri na hayo uliyoyasema yalikuwa yanatokea, lakini jina lako halipo kwa sababu ulikuwa na kiburi na ulikuwa na wadharau watu wengine. Ondoka kwangu, sikujui, wewe uliyelaniwa na baba yangu.
Bwana, Bwana, mimi mtumishi wako mwaminifu, nilihubiri Injili mataifa yote wananijua kwa miujiza niliyokuwa nikiitenda. Bwana, viwete walipata kutembea tena, vipofu nao walipata kuona tena. Bwana, hema yako nilijaza washirika elfu kwa maelfu, lakini Bwana, jina langu li wapi?
Wewe jina lako lipo kwenye kitabu cha mauti kwa sababu miujiza yako ilikuwa feki. Kwenye madhabahu yako uliweka kichwa cha mtoto mdogo na mkono wa mtoto mdogo. Ulitegemea nguvu za kuzimu kufanya miujiza. Ondoka kwangu, sikujui, maana wewe umelaniwa na baba yangu.
Ee Bwana, mimi mtumishi wako nilifanya kazi yako kwa kuwasaidia wajane, yatima na wasiojiweza. Mimi sikuwa mlevi, sikuwa muongo, sikuwa mzinzi. Mbona jina langu sijalisikia kwenye kitabu cha uzima?
Ni kweli wewe ulitenda matendo mema, lakini uliikataa Injili wala hukumwamini Yesu Kristo. Matendo mema hayamfanyi mtu kwenda mbinguni, isipokuwa ni wale tu wanayemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ondoka kwangu, sikujui, hauna sehemu katika uzima wa milele.
Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa mbingu na nchi, mimi mtoto wako nilipamba madhabahu, nilisafisha kanisa, niliwaombea watumishi wako na niliwatia moyo watu waliokata tamaa na wakasonga mbele.
Wewe jina lako lipo kwenye kitabu kile cha uzima. Umebarikiwa na Baba yangu. Ingia katika raha ya mwana kondoo na upate uzima wa milele.